Tushirikishane tone la upendo. Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 14 mwaka C wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii inatutafakarisha juu ya furaha ya Injili. Masomo yetu katika Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi 14.
Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi: Tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi. Na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14 hadi 18.
Mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu, na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi 12 na aya ya 17 hadi 20. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako, ee Bwana. Baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaouingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawakuwakaribisha, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo walivyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatangaza habari njema ya furaha na matumaini kwa taifa la Israeli waliorejea kutoka utumwani Babiloni, kwamba Mungu atawabariki tena, Mungu atawapa amani, atarejesha mahusiano mema kati yake na taifa lake. Mzaburi katika Zaburi ya 66 aya ya kwanza hadi ya 7 na aya ya 16 na ile ya 20 anatualika kufurahi, kumpigia Mungu kelele za shangwe kwa sababu ya matendo yake makuu kwa taifa lake, kwa zawadi ya ukombozi. Mwenyezi Mungu anatimiza furaha ya ukombozi wa milele kwa taifa lake kwa njia ya neno wake aliyetoa mwili akakaa kwetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 14. Katika somo la Injili, Kristu anawatuma wafuasi 70 kwenda kuhubiri habari njema ya Injili, kuusimika ufalme wa Mungu kati ya watu. Anawapa maelekezo namna walivyopaswa kwenda kuhubiri habari njema, nao wanarudi kwa furaha kwa kuwa walifanikiwa katika utume wao. Mtume Paulo katika somo la pili anatualika kuona fahari juu ya msalaba wa Kristu ambao kwao sisi sote tumepokea ukombozi wa milele. Sisi sote tuliobatizwa tumepokea habari njema ya ukombozi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Tunatumwa basi hivyo kila mmoja kuwa shuhuda wa furaha hii ya Injili kwa njia ya maneno na matendo yetu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi 14. Mazingira ya somo hili ni baada ya taifa la Israeli kurejea kutoka utumwani Babeli, ambapo walikaa kwa muda wa takriban miaka 70, yaani kuanzia mwaka 605 kabla ya Kristu hadi mwaka 539 au 538 kabla ya Kristu. 70 ni namba yenye maana ya kipindi kirefu katika maandiko matakatifu, ni muda wa kutosha. Hivyo kwa kukaa utumwani miaka 70, taifa la Israeli waliteseka kwa muda wa kutosha. Waliporejea katika nchi yao mwaka 539 au 538 kabla ya Kristu, wakaanza maisha upya, maisha ambayo kimsingi hayakuwa rahisi kwa kuwa mji wa Yerusalemu ulikuwa umeharibiwa vibaya na mfalme Nebukadneza. Hekalu lao ambalo lilikuwa ni ishara ya utakatifu na ukuu wa mji wa Yerusalemu, ishara ya uwepo wa Mungu kati ya taifa lake, lilivunjwa. Walipoteza mali zao, walipoteza ardhi yao, walipoteza ndugu na jamaa zao, walipoteza utamaduni wao, walipoteza amani na matumaini. Kwa ujumla, waliishi maisha yenye changamoto nyingi kiimani, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Katika hali hiyo, Nabii Isaya katika sura hii ya mwisho kabisa ya kitabu hiki cha tatu cha Nabii Isaya anawapa matumaini taifa la Israeli waliokata tamaa. Anawatia moyo kwamba Mungu anawakumbuka, Mungu hajawasahau na kwamba atawabariki zaidi ilivyokuwa mwanzo. Katika Agano la Kale taratibu tunaona namna Mwenyezi Mungu kupitia taifa lake teule la Israeli anavyoanzisha upya kazi ya ukombozi ambayo ilitimizwa na Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa utimilifu wa nyakati ulipowadia. Ndugu mpendwa, katika somo hili la kwanza tuna mambo manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, kwa sababu ya dhambi sisi sote tulikuwa watumwa. Taifa la Israeli kwa muda wa miaka 70 walikuwa utumwani Babeli. Sababu kubwa ya wao kuwa utumwani ni ukosefu wa uaminifu kwa agano waliloweka na Mungu, kwa amri na maagizo ya Mungu. Mwenyezi Mungu anawafundisha, anawakumbusha kwa kuwapeleka utumwani. Huko waliteseka sana, walitengwa na hekalu lao, walitengwa na ndugu na jamaa zao, waliondolewa katika nchi yao na kupoteza neema na baraka zote za Mungu. Kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya ukosefu na uaminifu ndipo Mungu alipowapeleka utumwani. Ndugu mpendwa, dhambi inatutenga sisi na Mungu, inatuweka mbali na uwepo wa Mungu wetu. Dhambi inajenga ukuta kati yetu sisi kwa sisi, inavunja mahusiano mema kati yetu sisi na Mungu. Ukosefu wa uaminifu katika familia zetu, katika kazi zetu, katika jamii, katika mahusiano yetu, katika nyajibu zetu ni chanzo cha huzuni na mahangaiko katika familia na katika jamii zetu. Tujiulize kila mmoja wetu, ni nini kinanifanya kila mara kuwa mbali na Mungu wangu?
Ni kazi yangu au ni vipaji na karama zangu, ni marafiki zangu, ni starehe na anasa za ulimwengu huu, ni uchu wa madaraka, vyeo, sifa na utukufu katika maisha haya ya kupita? Ni mara ngapi nimekuwa chanzo cha maumivu kwa wengine, kwa uzembe, kwa kutotimiza wajibu wangu kikamilifu, kwa wivu, kwa visasi, chuki, ubinafsi, kwa vinyongo, tamaa na kadhalika. Haya yote kwa nyakati mbalimbali yametusababishia vidonda, vilio, uchungu, hofu, kukata tamaa, mashaka na shauku ya kulipiza kisasi kwa wale waliotuumiza. Huenda ni mume au ni mke au ni ndugu au ni rafiki ambao wametuumiza kwa nyakati fulani. Tumwombe Mungu atukumbushe daima kutafuta kwa bidii kuwa na amani kati yetu sisi kwa sisi na amani kati yetu sisi na Mungu wetu. Tunapokosa amani tunakuwa watumwa. Tunapokosa furaha moyoni tunakuwa watumwa ndani ya mioyo yetu na tunakuwa mbali na Mungu wetu. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma hajatusahau. Mungu anatukumbuka. Kwa muda wa miaka 70 taifa la Israeli walikuwa utumwani huko Babeli. Ni muda mrefu, ni muda wa kutosha. Mwenyezi Mungu kwa muda na wakati wake akawakumbuka, akawakomboa, akawarejesha katika nchi yao. Licha ya kwamba walikuwa wameshakata tamaa kutokana na hali ngumu ya maisha walioikuta waliporejea katika nchi yao, bado Mungu anawapa moyo. Anatumia picha ya mama, namna anavyombeba, kumnyonyesha na kumbembeleza mwanaye, ndivyo Mungu atakavyowafariji, kuwalinda na kuwabariki zaidi ya mwanzo. Anaposema, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 13. Ndugu mpendwa, Mungu wetu ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa upendo na neema. Kwa kuwa anatupenda, hafurahii mateso, shida na mahangaiko ambayo kila mmoja wetu kwa wakati wake anaweza kuwa anapitia. Kila mmoja wetu anafahamu historia yake, anafahamu nyakati, majira na mapito mbalimbali ambayo amepitia. Huenda ni changamoto za afya, changamoto za kiuchumi, changamoto za masomo, amani katika familia, changamoto katika ajira na kadhalika. Mungu anakuahidi baraka zake kwa wakati wake. Taifa la Israeli walirejeshewa wingi wa baraka za Mungu baada ya miaka 70 ya mateso. Katika muda wa Mungu, Mungu akajibu sala zao, akawarejeshea baraka zake. Mungu hajakusahau ndugu mpendwa, anaguswa na changamoto zako, anaguswa na imani yako thabiti, hata katika nyakati hizi ngumu ambazo tunapitia kila mmoja wetu kwa wakati wake. Anakupa nguvu, anakupa matumaini ya kuvumilia na kuubeba msalaba wako. Anaahidi kukubariki tena, atakuinua tena, atakurejeshea wingi wa neema na baraka zake. Usikate tamaa, kama usimwache Mungu. Mungu anakuona, Mungu anakusikia, Mungu anakuonea huruma, Mungu anakupenda sana. Jipe moyo, atakujibu kwa muda na wakati wake. Fundisho la tatu, tubaki imara katika imani kwa Mungu, chanzo cha amani na furaha yetu. Mwenyezi Mungu aliwapeleka watu wake utumwani ili kuwafundisha nyakati zote ambazo walikosa uaminifu kwa amri na maagizo yake. Aliwakumbusha kuwa yeye ni Mungu na kwamba walipaswa kubaki waaminifu kwake. Anaporejesha katika nchi yao, anawaahidi baraka nyingi na kubwa kuliko zile za mwanzoni. Anaposema, tazama nitamwelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Ndugu mpendwa, tusijisikie wanyonge na dhaifu pale tunapopita katika changamoto mbalimbali katika maisha. Huenda changamoto hizo ndiyo njia yetu kuelekea kwenye utimilifu wa baraka za Mungu katika maisha yetu. Huenda ndiyo muda ambapo tunakaribia kabisa katika furaha ya kweli itokayo katika uaminifu wetu kwa Mungu. Tudumu na tubaki daima katika imani na matumaini. Tuseme pamoja na Mtakatifu Paulo kwamba nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Jipe moyo, sema na Yesu kila siku unapokutana naye, mwambie ni mimi tena nimekuja mbele yako, e Yesu wangu, ninaomba unikumbuke katika nia zangu. Uikumbuke familia yangu, ikumbuke ndoa yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka wito wangu, kumbuka biashara na kazi zangu, kumbuka masomo yangu. Ninakuomba unibariki, e Yesu mwema. Ninakuomba wingi wa baraka zako, Mungu baki nami. Ninakuombea ndugu mpendwa, ubaki katika tumaini kwa Mungu na Mungu atatenda kwa wakati wake. Fundisho la nne, Mungu anatubariki, tunakuwa ushuhuda wa ukuu wake kwa wengine.
Nabii Isaya anawahakikishia taifa la Israeli kwamba watakuwa mashuhuda wa matendo makuu ya Mungu kwa macho yao wenyewe. Kisha watakuwa ushuhuda kwa watu wa mataifa mengine. Mara kadhaa walikuwa na mashaka kwamba je, Mungu ametusahau? Mungu atatubariki tena? Na watu wa mataifa waliwashangaa kwamba Mungu huyu ambaye mnamtumikia, Mungu aishie, anawaachaje katika mateso? Nabii anawapa moyo kwamba watakuwa ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Ndugu mpendwa, Mungu aliwatumia taifa la Israeli ili kudhihirisha ukuu na utukufu, upendo na uaminifu wake. Aliwatumia hivyo taifa lake ili wawe ushuhuda wa utukufu wa Mungu kwa watu wa mataifa yote. Mungu anatutumia nasi pia kupitia nyakati mbalimbali za maisha yetu kama ushuhuda kwa wengine. Huenda ustahimilivu wetu katika imani umekuwa chanzo cha wengine pia kuendelea kutumaini, chanzo cha kuwatia moyo wale waliokaribia kukata tamaa. Tunaposoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Ayubu, tunaweza kuona jinsi gani imani ya Ayubu inavyotupa moyo sisi sote katika nyakati mbalimbali tunazopitia. Tuombe neema ya kuwa watulivu na wastahimilivu pale Mungu anapotutumia sisi kama ushuhuda wa ukuu wake kwa wengine. Tuseme pamoja na mzaburi, njoni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza yote aliyonitendea. Zaburi ya 66 aya 16. Mungu akutimizie haja za moyo wako, nawe ukawe ushuhuda wa ukuu na utukufu wa Mungu kati ya watu wengine. Somo la Injili ni Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi 12 na aya ya 17 hadi 20. Somo la Injili takatifu kutoka katika Injili ya Luka, Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma wafuasi 70, wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Yesu yupo tayari njiani kuelekea Yerusalemu. Kristo anawatuma wafuasi wengine 70, ishara ya kwamba kazi ya kuhubiri habari njema sio ya wale mitume 12 peke yake, bali ni kazi na wajibu wa watu wote. Anawatuma wawili wawili, ishara ya umoja na ushirikiano katika utume, lakini pia ili ushuhuda wao uhesabiwe kuwa wa kweli kadiri ya tamaduni za Wayahudi. Kisha anawapa maelekezo na kuwatuma. Habari njema iliyonenwa na manabii katika Agano la Kale inatimizwa kwa utume na maisha ya Kristo hapa ulimwenguni, na anatuachia sisi sote wajibu huo wa kutangaza habari njema ya Injili ya furaha na matumaini. Katika somo la Injili tuna mafundisho 6 ya kujifunza. Fundisho la kwanza: kazi ya kutangaza habari njema ni kazi ya kila mbatizwa, ni kazi yetu sote. Yesu anawatuma wafuasi wengine 70. Hii yaturejesha katika Agano la Kale katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 16 hadi 17, ambapo Musa aliwachagua wazee 70 akaingia nao katika hema ya kukutania, na Mwenyezi Mungu akashuka akasema nao na akawashirikisha roho ya unabii iliyokuwa juu ya Musa nabii mkuu, ili wasaidiane pamoja na Musa katika kuliongoza taifa la Mungu. Vivyo hivyo, kazi ya kuhubiri habari njema Kristo anawashirikisha pia wafuasi wake na anatushirikisha sisi sote. Ndugu mpendwa, sisi sote tuliobatizwa tunaalikwa kuwa mashuhuda wa Injili ya Kristo kwa maneno na kwa matendo yetu. Kwa ubatizo tumefanywa kuwa wafalme. Kazi ya mfalme ni kuongoza. Tunapaswa kuwa mfano wa kuongoza kundi tulilokabidhiwa na Mungu, iwe ni familia yako, iongoze kwa upendo, kwa sadaka, kwa huruma, kwa wema. Linda kundi lako ili lisipotee au usipoteze hata mmoja wapo. Tumefanywa kuwa manabii. Kazi ya nabii ni kufundisha, kukemea na kuonya, kuwa mwalimu wa maadili, mwalimu wa imani, kwa maneno na kwa matendo, kusimamia haki na ukweli. Tumefanywa kuwa makuhani. Kazi ya kuhani ni kujitoa sadaka daima, kama vile Kristo alivyojitoa sadaka kwa ajili yetu sisi sote. Hudumia kwa sadaka, kubali kushuka ili wengine wainuke. Toa sadaka ya muda, toa sadaka ya hali, sadaka ya mali, karama, vipaji, ili kuleta furaha, amani, matumaini na upendo kwa watu wengine. Tumebatizwa sisi sote tu kati ya hawa 70 ambao Kristo anawatuma leo hii. Fundisho la pili, kazi ya kutangaza habari njema ni mpango wa kimungu. Tusali na kumshirikisha Mungu. Kristo anavyowatuma hawa 72 anawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kazi ya kutangaza habari njema sio matokeo ya nguvu na jitihada za kibinadamu, bali ni kazi ya kimungu. Tunashiriki kufanya kazi ambayo ni Kristo mwenyewe kimsingi anaitenda kupitia sisi. Ndugu mpendwa, ili kuweza kuifanya kazi ya Mungu kwa mafanikio, tunahitaji nguvu ya Mungu mwenyewe. Hatuwezi kufanya peke yetu kazi ya Mungu bila kumshirikisha Bwana wa mavuno yake. Hii yatukumbusha kuwa tunapaswa kila mara kuunganika na yule aliyetuita akatutuma kufanya kazi kwa niaba yake. Kila mmoja, kama nilivyotangulia kusema, kwa wito wetu wa kwanza kama wabatizwa, na kisha kila mmoja kwa wito wake ambao Mungu amemuita, anaalikwa daima kuunganika na kuwa na mahusiano ya ndani kabisa na ya pekee na Kristu, kwa mfano wa mzabibu na matawi yake, kama anavyotufundisha Kristu katika Injili ya Yohane sura ya 15, ili tuweze kuzaa matunda. Tujitahidi kusali na kushiriki sakramenti mbalimbali za kanisa, ibada ya misa takatifu, kumwabudu Yesu Ekaristi takatifu na ibada nyingine mbalimbali ambazo zinatuweka karibu zaidi na Kristu. Nyajibu zetu zinapokuwa ngumu, turudi kwa Kristu, tuketi miguuni pake, atupe nguvu, atupe mwelekeo. Ainue kati yetu pia moyo na ari ya kuyashika mafundisho yake, ili nasi tuwe watendakazi hodari katika shamba lake. Mafanikio yetu yanategemea ni jinsi gani tumeungana na Kristu aliye Bwana wa mavuno. Fundisho la tatu, Injili ili izae matunda, hatuna budi kumtegemea Kristu. Yesu anawaambia mitume wake wasichukue mfuko wala mkoba wala viatu. Katika tamaduni za Wayahudi, viatu, chakula cha njiani, fimbo na nguo ya ziada vilikuwa ni vitu vya muhimu sana katika safari. Licha ya kuwa vya muhimu na vinavyohitajika sana, Kristo anawaambia mitume wake wasichukue ziada. Hii ni ishara ya kwamba walipaswa kutegemea ukarimu wa kimungu, kuweka matumaini na imani yao yote kwa Kristo aliyewaita na kuwatuma. Lakini pia walipaswa kutegemea ukarimu wa watu ambao walikwenda kuwapelekea habari njema. Ndugu mpendwa, kazi ya kuhubiri Injili sio kazi rahisi. Ni kazi ya Mungu, naye anajua jinsi tutakavyoifanya na kuikamilisha. Katika utume wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, tunapaswa kuweka imani na matumaini yetu yote kwa Kristo. Tunapoitwa na Kristo kuitenda kazi yake, tunapaswa kuachana na mambo yote ambayo yanaweza kutufanya tusimtumikie Kristo vile inavyopaswa. Tunaweza kuwaza kumtumikia Mungu na wakati huo huo tukayapa kipaumbele sana mambo ya ulimwengu huu, kazi zetu, majukumu yetu, biashara zetu, mali, fedha, vyeo, heshima na kadhalika. Tunapomwachia Mungu yote na kumfuasa kwa imani kubwa, ni dhahiri kwamba hata mambo yetu mengine yote yatafanikiwa. Biashara zetu zitafanikiwa, familia zetu zitakuwa na amani, nyumba zetu zitakuwa na upendo, masomo yetu yatafanikiwa, kazi zetu zitafanikiwa, kwa kuwa tumempa Mungu nafasi ya kwanza. Mwachie Yesu kazi zako, mwachie majukumu yako, mwachie familia yako, mwachie utume wako, mwachie ndoa yako. Mwambie Bwana, wewe wajua yote, wajua ya kuwa nakupenda. Ninakabidhi yote mikononi mwako, nitendee unavyotaka. Fundisho la nne, kutangaza furaha ya Injili ni jambo la dharura. Yesu anawaonya mitume wake kwamba msimwamkie mtu njiani. Hii ina maana kuwa kazi ya kuhubiri Injili ni kazi ya dharura na hawakupaswa kupoteza muda njiani kwa mambo yote yasiyo ya muhimu. Ndugu wapendwa, kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya ukombozi kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine ni jambo la dharura. Tumeshabatizwa, hatuna cha kusubiri zaidi ya kuishi ukweli na kuishuhudia imani yetu. Wapo ndugu, jamaa na marafiki zetu ambao kwa namna moja au nyingine bado hawajapata ujumbe wa neno la Mungu, au pengine wamerudi nyuma kwa sababu mbalimbali. Huenda wamekata tamaa ya maisha kwa sababu ya changamoto na magumu mbalimbali wanaopitia. Tuwe wa kwanza kutafutana sisi kwa sisi nyakati ambazo tunakwenda mbali na Mungu. Familia zetu zinaposambaratika, ni wajibu wetu wa kufanya kila jitihada ili kuleta tena mapatano. Ni ugomvi na chuki kati yetu, tusisubiri kesho, wakati ndiyo sasa, saa ya wokovu ndiyo sasa. Tufanye jitihada kutumia vyema zawadi ya muda na maisha ya hapa duniani kuwa sehemu ya kuwainua wengine kwa njia ya ushuhuda wa maisha yetu, kuwa chanzo cha wokovu na matumaini mapya kwa wengine, sisi tulio mahujaji wa matumaini hapa duniani. Fundisho la tano, Kristo anatupa nguvu ya kushinda yote yanayoweza kuzuia ufanisi wa utume wetu. Kristo anawapa mitume wake nguvu ya kumshinda shetani na vikwazo vyote vinavyoweza kuzuia ufanisi wa kazi ya kuusimika ufalme wake kati ya watu. Anawapa mitume nguvu ya kuponya magonjwa, anawapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani na yale yote yanayoweza kuwadhuru. Ndugu mpendwa, Kristo anapotutuma kuifanya kazi yake, kila mmoja kadiri ya wito wake, anatupa na nguvu za kushinda katika magumu na mitego mbalimbali ya yule mwovu Shetani. Nguvu hii tunaipata katika neno lake, neno linalotuimarisha imani na matumaini yetu kwamba daima tupo naye, tunatembea pamoja naye, anatulinda, anatuongoza, anatuonesha njia ya kwenda, anatufundisha lipi la kusema, lipi la kutenda. Tunapokea nguvu hii pia katika sakramenti mbalimbali za kanisa, zinatupa nguvu na uhai rohoni. Kristo aliye chanzo cha nguvu yetu anakaa ndani mwetu, na hivyo hatuna hofu na wala yule mwovu shetani hawezi kutuangusha. Daima tusimwache Mungu, tusiwe mbali na Mungu, kwa kuwa wakati tunapomwacha Mungu ndipo shetani atapata nafasi ya kutuangusha. Tunayo nguvu ya Mungu ndani mwetu, tuwaponye watu kwa maneno yetu, maneno ya kutia moyo, maneno ya faraja na matumaini. Tuponye mahusiano yetu kwa kuwa tayari kujinyenyekesha, kuombana msamaha pale tunapokosana. Msamaha unaponya, msamaha unatibu. Fundisho la sita, kazi ya kuhubiri Injili si kazi rahisi. Tutakutana na changamoto, tusife moyo. Kristo anapowatuma wanafunzi wake anatambua wazi kuwa watakutana na upinzani. Wapo watakaopokea habari njema, lakini wapo pia ambao hawataipokea habari njema. Alikwisha waambia kuwa ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, kuonesha kuwa kazi ya kuhubiri haitakuwa rahisi. Watahubiri, lakini pia kwa nyakati fulani hata maisha yao yatakuwa hatarini katika kusimamia mafundisho yao. Licha ya hayo, mwisho wanatoa ushuhuda wa furaha ya Injili. Ni kwa jina la Kristo waliyaweza kuyafanya yote. Ndugu mpendwa, kazi ya kumhubiri Kristo haijawahi kuwa rahisi. Inakumbwa kwa nyakati zote na upinzani. Kuyafundisha mafundisho ya Kristo na kuyasimamia kwa hitaji sadaka na utayari, hata kwa kuhatarisha maisha yetu. Tunaishi katika ulimwengu ulio na changamoto mbalimbali ambazo tunapaswa zote kuzitolea majibu: unyanyasaji, vita, kutokuwajibika, ukandamizwaji wa haki, mmomonyoko wa maadili na mambo mengine mengi. Haya yote yatupasa sisi kama wafuasi wa Kristo kuyasimamia bila kuogopa. Tupaswa kumwomba Kristo pia ili neema yake ifanye kazi ndani ya watu na dunia ikawe mahali salama ambapo ufalme wa Mungu utakuwa, utastawi na matokeo yake yataonekana wazi. Katika somo la pili, Mtume Paulo anawaandikia Wagalatia ambao walisumbuliwa na watu waliokuja kufundisha mafundisho ya uongo baada ya Mtume Paulo kuhubiri na kuondoka. Aliwakasirikia Wagalatia ambao kwa haraka waliyasahau na kuyaacha mafundisho ya kweli kutoka kwa Paulo juu ya thamani ya sadaka ya Kristo, juu ya kazi ya matendo ya sheria. Kutahiriwa wala kutahiriwa si kitu, bali kuipokea Injili ya Kristo, Injili ya furaha na matumaini kwa watu wote. Wayahudi hali kadhalika na watu wa mataifa, sote tumefanywa kuwa huru, tumetolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Na kwa njia hiyo tunashirikishwa mateso na kifo cha Kristo. Sisi sote kumbe, kwa njia ya ubatizo tunapokea neema hii, tunapokea habari njema hii ya Injili, habari ya ukombozi, nasi tunapaswa kuona fahari juu ya thamani hii kubwa ya ukombozi wetu. Ninawatakia nyote Dominika njema ya 14 mwaka C wa Kanisa. Niliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.